Hali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Februari 2, 2020. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangalia michuano ya AFCON. Michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON hatarini kukumbana na mabadiliko mengine baada ya rais wa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA Gianni Infantino kushauri AFCON ifanyike kila baada ya miaka 4 na sio miwili kama ilivyo sasa. Ushauri huo ameutoa wakati wa semina ya siku moja iliyolenga kujadili maendeleo ya soka la Afrika. Fatma Abdallah Chikawe na maelezo zaidi.
Ni hivi karibuni tu shirikisho la soka barani Afrika limefanya mabadiliko ya kalenda ya mashindano ya AFCON kutoka mwezi Juni na Julai na kuamua kuwarejesha katika miezi yake ya awali, Januari hadi Februari. Hata bado mjadala huu moto haujapoa kutokana na ukweli kwamba ligi nyingi ulimwenguni zitakuwa zimeshika kasi kwa miezi hiyo, ikiwa ndiyo kwanza imeingia kwenye mzunguko wake wa pili. Infantino anagusia mabadiliko mengine makubwa yaliyolenga kuiongezea pesa Afrika. Semina hiyo iliyohudhuriwa pia na rais wa shirikisho la soka Afrika CAF, wawakilishi wa nchi wanachama 54 wa CAF, magwiji wa soka Afrika, maofisa kutoka taasisi za fedha za kimataifa, wawekezaji wa makampuni makubwa pamoja na wanahabari, imelenga zaidi kulikuza na kuliendeleza soka la Afrika. Akitolea mfano kauli ya gwiji Pele ya kusema timu ya Afrika itashinda kombe la dunia, Rais Infantino amesema kutotimia kwa kauli hiyo ni mambo yanayodhihirisha kuwa Afrika haikui kwenye mpira wa miguu, hivyo ni lazima jambo lifanyike kubadili ukurasa huo. Miongoni mwa mambo yatakayobadili hayo ni kuifanya AFCON ichezwe kila baada ya miaka 4 badala ya miaka 2 ya sasa, akiamini kuwa inaongeza hata hadhi kibiashara kwa kile anachosema kwamba mashindano haya yanaingiza mapato asilimia 20 chini ya kile mashindano ya Ulaya yanachovuna. Aidha, katika semina hiyo FIFA na CAF wamethibitisha kuwepo na makubaliano ya pamoja yaliyojikita kwenye mambo matatu: waamuzi, miundombinu pamoja na mashindano. Na kwa kuanzia, FIFA imedhamiria kuwa na waamuzi bora 20 kutoka barani Afrika ambao watawapa mikataba ya kudumu huku wakiwaendeleza. Aidha, pia FIFA imepitisha pendekezo la kugawa dola bilioni 1 kwa ajili ya kujenga angalau uwanja mmoja wa kisasa kwenye kila nchi mwanachama wa CAF, na kwa mataifa ambayo tayari wanacho kiwanja cha namna hiyo, fedha hizo watazipeleka kwenye ujenzi wa miundombinu mingine.
Muda mfupi uliopita nimejadili kwa uchache na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ali Mayai kuhusiana na mambo haya matatu ambayo FIFA na CAF wameyaangazia.
Sasa katika eneo la infrastructure wamesema FIFA wanatenga dola bilioni 1 kwa ajili ya kujenga viwanja vya kisasa kwa nchi 54 wanachama wa CAF. Na wamesema kwamba katika nchi ambazo tayari kuna viwanja ambavyo vina meet international standards, hizo fedha zitatumika kwa ajili ya miradi mingine, lakini inahusiana na masuala ya infrastructure, miundombinu. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania kuwa na uwanja kama wa Benjamin Mkapa pale tayari ni moja kati ya vitu ambavyo pengine FIFA wanaweza hizo fedha wakareallocate pengine, lakini inaweza wakaongeza pia kiwanja kingine, kwa sababu sometimes pia kunaweza pakawa na mahitaji, kwa sababu kuwa na kiwanja kimoja au viwili ambavyo vina meet international standards doesn't mean kwamba vinatosha, kwa sababu kuna wakati mtahitaji kuhost mashindano, na ili uhost mashindano ya CAF au mashindano ya FIFA lazima uwe na viwanja hata vitano au sita ambavyo vina meet international standards.
Kuna swala pia limejadiliwa kwenye huo mkutano ambalo FIFA wameshauri AFCON ifanyike kila baada ya miaka 4 walau kutengeneza ile hamu ya mashabiki. Wanaona kila baada ya miaka 2 ile hamu inapotea, lakini pia hakuna faida ambayo inapatikana kwenye mashindano hayo.
Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu FIFA ukiona unazungumza hivyo lazima research umefanya. Unajua ile jukumu la kumpa Fatma Samoura, katibu mkuu wa FIFA, jukumu la kuisimamia CAF kwa miezi 6 lilikuwa lina malengo. Miongoni mwa malengo of course ilikuwa ni kuchunguza masuala ya hesabu, kufanya auditing kwenye masuala ya hesabu, lakini pia kuangalia mashindano. Miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri wameviona ni hivyo, kwa sababu hata ile wakati wa Egypt, mashindano ya finali za AFCON za Egypt walikuwepo na walikuwa wanasimamia. Imeonekana kwa sababu ni kweli, kwa sababu sometimes pia kila baada ya miaka 2 kunakuwa na mashindano. Kwa hiyo hata ile ladha na heshima mashindano inawezekana ikawa kweli inapungua, kwa sababu inachukua muda mmoja, yani mwaka mmoja tunapumzika, mwaka mwingine tena unaanza mashindano kwa ajili ya qualification, then mwaka unaofuata unakwenda kwenye final. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo kwa hii ya kuweka baada ya miaka 4 nafikiri Litaenda kujadiliwa kwenye kamati ya utendaji ya CAF kama wataona inafaa, na ni ushauri wa FIFA na FIFA wamesema watalisimamia hili. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukaanza kuwa tunacheza fainali za AFCON kila baada ya miaka 4, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumza FIFA ni kwamba wameangalia fedha zile ambazo huwa tunapata kwa maana ya udhamini. Wamesema kwamba tunapata yani asilimia 20 tu ya kile ambacho UEFA wanapata.
Mapema jioni ya leo nikizungumza na Ali Mayai Tembele. Kikosi cha Yanga kinaendelea na kampeni yake ya kuhakikisha kinashinda kila mechi iliyosalia ili kuwarejesha mashabiki wake utamu wa kunyanyua ndoto. Ikiwa ni miongoni mwa mechi ngumu, kikosi hicho kinapata alama tatu zitokanazo na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar, matokeo ambayo yanawarejesha kwenye nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi. Aidha, David Molinga Falcao, mfungaji wa goli hilo, anafikisha goli la kila sita akijiweka katika orodha ya ushindani ya kuwania kiatu cha dhahabu mwishoni mwa msimu huu.
Very difficult game, tough game again. It's a team who was
Mchezo ulikuwa mgumu, Mtibwa walijipanga vema, walikabia chini na kucheza mipira mirefu akiwa na mchezaji mmoja aliyekuwa akipeleka mipira pembeni. Nikawafahamisha hilo wachezaji wangu. Nafikiri kipindi cha kwanza hatukuweza kupata goli kwa sababu kuna nafasi mchezaji alibaki na kipa, ikatokea tena hivyo. Nafasi ya Patrick ilikuwa ya wazi kabisa, lakini hakuweza kumiliki vizuri mpira. Na kama unavyojua, timu inayokabia chini na kujipanga kama vile inatakiwa ufunge ili kuwafungua kimchezo. Nafikiri tulikuwa wazito kipindi cha kwanza, hatukucheza pasi haraka. Kipindi cha pili kabidi kufanya mabadiliko na kuweka winga mwenye kasi Nchimbi na goli likapatikana.
Speedy winger to use the speed. You saw it on Nchimbi and the substitution bring us the goal.
Haikuwa lengo letu, lakini imetokea, ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kikubwa vile tulivyotarajia haikuwa hivyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, lakini isipokuwa tutakaa chini na kuangalia wapi pale tulipokosea ili kuwa tayari na mchezo ujao, kwa maana kuna time ambayo kuwa naweza kukupa ili kujipanga kucheza mchezo ujao. Tuna mchezo mwingine mgumu na Ruvu. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia hapa ni jinsi gani ya kusahisha yale makosa ambayo kuwa yametokea leo ya kufanya mpaka kupoteza mchezo.
Nayo Polisi Tanzania imechapa goli 1-0 JKT Tanzania, mchezo uliomalizika leo asubuhi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Gwalugano Mwakalobo na simulizi zaidi.
Dakika 38 za kukamilisha dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Uhuru hapa zimekamilika. JKT Tanzania dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao jana ulihairishwa kutokana na hali ya mvua katika uwanja huu wa Uhuru, na matokeo yamemalizika kwa Polisi Tanzania kupata ushindi wa bao 1-0. Niko na makocha wa pande zote mbili, makocha wasaidizi.
Mechi inayolala inakuwa lizimu yake inakuwa tofauti na jana mlivyoianza. Manake leo mnakuja kumalizia zile dakika zilizokuwa mmezimalizia jana. Manake kuna lolote linaweza likatokea. Tumetengeza nafasi vizuri, hatukuzitumia, wenzetu wametengeza nafasi moja, hiyo wametumia.
Tumekosa nafasi nyingi. Tunashukuru leo tumeamka vizuri, watu wametumia, wamepata nafasi tuliyopata, tumeitumia vizuri.
Niko pia na mchezaji Jimmy Shoji ambaye ndio mfungaji wa bao pekee la ushindi la Polisi Tanzania.
Mechi ilivyolala tukawa tumejipanga, tumepumzika vizuri, kusikiliza maelekezo ya walimu, tumejitolea na hatimaye Mungu katusaidia tumeweza kupata ushindi.
Hongera sana Jimmy Shoji na nakutakia kila laheri katika michezo ijayo. Naam, kutokea hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na hizo ndio taarifa za mchezo ambao ulikuwa unarudiwa leo hii, dakika 90 zikimkamilishwa hapa, Polisi Tanzania wakipata ushindi wa bao 1-0, ushindi ambao unawasogeza katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa Ligi Kuu VPL. Mimi ni Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Mchezo kati ya Mbeya City watoto wa mjini dhidi ya Azam FC umemalizika kwa kufungana bao 1-1 na hivyo kulazimika kugawana alama moja. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Ilikuwa dakika ya 8 ya kipindi cha kwanza, mchezaji wa Abasalam Chidiebele wa Mbeya City alipoiandikia timu yake bao la kwanza lililodumu kwa kipindi chote cha kwanza. Dakika ya 89 ya kipindi cha pili, Richard Jodi akasawazisha na kupelekea mchezo kumalizika kwa bao 1-1.
Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa Azam FC Idi Cheche ametupa lawama zake kwa waamuzi kutokana na baadhi ya matukio uwanjani.
Kuna baadhi ya makosa ya kiungwana, lakini kuna makosa mengine tunaomba waamuzi kidogo wajaribu kusimamia vizuri huu mchezo, ili tu wote tunahitaji maendeleo ya mchezo wetu, kwamba mtu ashinde kwa uwezo wake na afungwe kwa udhaifu wake. Kwa mfano, hapo matukio mengine yametokea upande wetu hatukuyapigia kile. Kwa mfano tukio la goli, beki wetu kafanya uzembe, akukaba mpaka mwisho, tumefungwa, tumekubali. Lakini baadhi ya matukio madogo madogo kidogo yalikuwa yanatusikitisha. Sasa tunaomba wasimamizi kidogo wawe wanaangalia hivi vitu viende sawa sawa.
Amri Saidi, kocha wa Mbeya City, anasema wachezaji wake wamefanya vizuri licha ya kutoka suluhu kutokana na timu ya Azam FC kuonekana kuwa nzuri zaidi.
Lakini kwa bahati mbaya tumeshindwa kupata matokeo. Mimi nasema sio mbaya, matokeo ya suluhu pia tunashukuru na nawapongeza wachezaji wangu kwa hilo, ila sasa hivi tunarejea kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya KMC. Tuone nini mapungufu ambayo yamejitokeza leo, nafikiri tutafanyia kazi katika mchezo unaokuja, tuone nini ambacho tunakwenda kukitafuta, lakini nia na madhumuni ni kuona tunatafuta matokeo katika mechi inayokuja kama tulivyokuwa tumepanga kwenye mchezo wa leo. Mchezo haukuwa mbaya, ni mzuri, na kama unavyofahamu Azam sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini plani yetu ilifanyikiwa kuweza kudhibiti muda wote wa mchezo.
Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kocha mkuu wa KMC Haruna Harerimana anakiri mabadiliko ya muda wa mechi zaidi ya mara moja yamechangia kwa kiasi kikubwa kikosi chake kupoteza mbele ya Tanzania Prisons. Itakumbukwa mchezo huo ni miongoni mwa mechi ambazo jana ziliahirishwa kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha mjini Dodoma. George Mbara ana taarifa zaidi.
Ya Tanzania Prisons na timu ya KMC ndio zimemalizika hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo Tanzania Prisons wanaibuka na pointi tatu muhimu baada ya kuicharaza timu ya KMC bao 1-0. Tunakwenda kupata maoni ya walimu wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huu ambao kwa kiasi kikubwa ulionekana ukichezwa sana eneo la kati la uwanja.
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumeweza kupata goli moja na pointi tatu ambazo zinatutoa pale sehemu tuliokuwepo, tunapanda juu kidogo. Lakini awali ya yote niseme kwamba unajua mpira tu ligi inavyochezwa unategemea kwamba unaweza ukafungwa au ukapata draw au ukashinda. Leo imekuwa sisi Mwenyezi Mungu atubariki tumepata ushindi, lakini na wasifu KMC ni timu ambayo tumecheza nao, timu bora, ina wachezaji bora. Kusema kweli mechi ilikuwa ni ngumu, lakini wachezaji wetu waliweza kupambana mwanzo mwisho na kutupatia pointi tatu zote muhimu ambazo zimetutoa sehemu ambayo tulikuwepo muda mrefu na kupanda kidogo nafasi ya juu, ambayo sisi sasa hivi mechi inayokuja tunaelekea kwenda kucheza na Azam tarehe 5, ambayo nadhani mzunguko wa kwanza ndio utakuwa mechi ya mwisho na Azam. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba nashukuru mkoa wa Dodoma ametupokea vizuri na tumeanza kwa ushindi. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia kitu gani cha kufanya, kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani, basi tunaweza tukautumia kama uwanja wa nyumbani.
Mchezo wenyewe ulikuwa umeshapoteza concentration kwa sababu mechi ilikuwa jana, imeshindikana jana. Mechi ilikuwa asubuhi saa 3 ya leo. Leo imeshindikana saa 7 tumekuja kuanza, tayari tumepoteza concentration ya mechi. Hiyo na yenyewe mojawapo changamoto ambayo imechangia na yenyewe kutotoa mchezoni kabisa. Na upande wa goli ni mistake ambayo imetokea kwenye second ball. Wachezaji wangu wakati walichelewa kwenda kuziwia na wakaitumia nafasi vizuri Prison.
Taarifa ya George Mbara kutoka Dodoma inatupeleka break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Shirikisho la Soka Tanzania kwa kushirikiana na benchi la ufundi la timu za soka za wanawake wanakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha kikosi cha wanawake chini ya umri wa miaka 20 kinaanza vema mechi yake ya ugenini dhidi ya Senegal, hatua ya kwanza ya kuwania kufuzu Kombe la Dunia kwa umri huo. Ni baada ya kumtoa Uganda kwa kumfunga ndani nje. Kikosi hiki kimerejea rasmi na kitaanza maandalizi yake. Gwalugano Mwakalobo anarejea na undani wa taarifa hii.
Ni timu ya taifa ya wanawake umri chini ya miaka 20 wakitokea nchini Uganda ambako walikuwa wakicheza mchezo wa marudiano, mchezo wa kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya Kombe la Dunia. Ni mchezo ambao wameibuka na ushindi. Hata hapa Tanzania, Dar es Salaam, katika mchezo wa awali waliibuka na ushindi pia. Kuna viongozi mbalimbali ambao waliambatana na timu hii hapa. Hebu tuzungumze na kocha wa timu hii Bakari Shime.
Atueleze kuhusiana na yale ambayo yametokea katika mchezo huu.
Pamoja na yote niliwathibitishia kwamba tunataka kujenga timu bora ambayo ina uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho vijana wamekifanya, wameweza kwenda kushinda nyumbani kwao na wakashinda ugenini kwa idadi ile ile ya magoli ambayo tumewafunga nyumbani kwetu. Kwa hiyo ile hofu ambayo tulikuwa nayo imekuwa haina maana. Kikubwa ni kwamba namna gani vijana wanakuwa wanapata uzoefu mkubwa kabisa wa kucheza mashindano makubwa ya kimataifa na wanaweza kupata matokeo popote pale ambapo wanataka kucheza. Jambo zuri kwa nchi yetu na kwa timu yetu kwa jumla.
Tumemaliza na tumefanikiwa kufuzu kwa ajili ya hatua inayofuata ambapo tutapambana na Senegal, mechi ambayo tutaanza ugenini. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha sisi kwa maana ya watu wa utawala kukaa na mwalimu na kujua mipango yake na programu ambayo yeye ameipanga kwa ajili ya mechi ambayo inayofuata. Na kazi yetu sisi ni kumwezesha mwalimu kuweza kuimplement programu ambayo anaitaka ili timu iende kucheza kulingana na mahitaji ya mwalimu.
Mtazamaji, kitu ambacho pengine inawezekana ulikuwa ufahamu ni wale wafungaji wa mabao mawili waliofunga hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam ndio wale wale wamekwenda kufunga mabao ya ushindi kule nchini Uganda. Bao la kwanza lilifungwa na mwanadada Diana Lucas, bao la pili likafungwa na Opa Clement. Sasa ukaona timu imeondoka haraka sana hapa kwa ajili ya kuzingatia program zingine, na mpaka hapo hakuna la ziada. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Hakika haya ni mafanikio makubwa kwenye soka la wanawake. Timu mbili za vijana zinashinda nyumbani na ugenini na kufuzu kucheza raundi ya kwanza ya mchujo. Karibu katika makala hii fupi ikiangazia mafanikio haya kwa dada zetu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo.
Hakika imekuwa ni wiki ya furaha sio tu kwa wadau wa soka la wanawake bali wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla ambao wanashuhudia moja kati ya mafanikio ambayo wengi wetu tuliyatamani. Timu za taifa za wanawake chini ya miaka 17 na 20 zikiwa katika kibarua kigumu cha kuwania kucheza kombe la dunia baadaye mwaka huu zinapata ushindi kwenye mazingira magumu ya ugenini. Mabinti hawa ambao wanakaa kwenye kambi moja wamekuwa wakitumika kwenye mechi nyingi za kimataifa baada ya benchi la ufundi chini ya mchawi mweusi Bakari Nyundo Shime kuja na mradi wa wachezaji 40 pekee. Hii inamaanisha kuwa wachezaji hawa 40 wanatumika kwenye mashindano ya ngazi zote kuanzia timu za vijana hadi wakubwa Twiga Stars, na kwa wastani unaoridhisha tayari wapo mabinti wenye umri chini ya miaka 17 ambao wanatumika kwenye vikosi vyote hivi viwili na wameshacheza zaidi ya mechi 15 za kimataifa. Mfano mzuri ni Irene Kisisa, nahodha wa kikosi cha chini ya miaka 17 ambaye mechi ya marudiano dhidi ya Uganda ni mechi yake ya 16. Wapo wengine wengi kama vile Aisha Masaka, Emiliana Mdimu, Protasia Mbunda na Esther Mabanza ambao uzoefu wa kimataifa sio jambo la kutilia shaka tena. Wamecheza mechi nyingi na baadhi yao majina yao yapo kwenye orodha ya wafumania nyavu wa kutumainiwa. Bila shaka mpango wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuzikabidhi timu zote hizi za wanawake kwa Bakari Shime na msaidizi wake Edna Lema kumekuwa na mafanikio chanya, sio tu kwa sababu ya matokeo, lakini kuwajengea uwezo wachezaji hawa ambao muda si mrefu watakuwa wakijiunga na kambi za timu za taifa wakitokea kwenye vilabu vyao nje ya Tanzania. Kilichofanyika ndani ya majuma haya mawili ni kama robo ya kazi kubwa iliyopo mbele ya timu hizi kutoka nyuma kwa bao 1-0 na kusawazisha na hatimaye kuongeza goli la ushindi kwa kikosi cha chini ya miaka 20 kuendane sawa na nia ya kuwatoa Senegali kwenye raundi ya kwanza ya mchujo. Tanzania inaanzia ugenini ambako itahitaji sare ya mabao zaidi kama sio ushindi kabla kurejea nyumbani na kuwaalika wageni wao machinjioni, ambapo iwe jua au mvua, ushindi ni lazima, maana ni mechi ya jasho na damu na ni mechi ya kufa au kupona. Wakati huku kwa timu yenye umri chini ya miaka 17 itarejea tena Uganda kucheza na wenyeji wao baada ya kuanzia nyumbani. Nia ni ile ile, mama kasema, dada zetu hao kombe la dunia.
Nakupenda kwa moyo wote.
Dada zetu hao wanacheza vizuri uwanjani, lakini pia hata mziki wako sawa sawa. Mchezo wa ngumi umeanza kurudi kwenye hali yake huko mkoani Tanga baada ya vijana wengi kuhamasika kuingia kwenye mchezo huo kutokana na baadhi ya mabondia kufanya vizuri, akiwemo bondia Hassan Mwakinyo. Wiki hii pia bondia kutoka Tanga Salimu Mtango naye ameshinda ubingwa wa dunia wa UBO. Mara Mshedafa na maelezo zaidi.
Tunasema kwamba Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Mji huu wa Tanga umejaliwa vipaji vingi vya michezo ikiwemo mpira wa miguu pamoja na ngumi, ambapo hivi karibuni tumeona mabondia kutoka hapa Tanga wakifanya vizuri sana ikiwemo Hassan Mwakinyo pamoja na bondia Salim Mtango.
Moja ya mchezo wa kimataifa ambao umechezwa hivi karibuni ni kati ya bondia Salim Mtango na Suria Tetahun, ambao kwa kiasi kikubwa umevuta hisia za Wanatanga wengi ambao walikumbukia enzi za nyuma. Katika pambano hilo ambalo Salim Mtango alimtwanga mpinzani wake kwa TKO kunako raundi ya 7, Mtango amesema kuwa haikuwa kazi rahisi kwake.
Kuna kama raundi moja sijui ni ya 4 ile sijui ni ya 3, jamaa nilipiga paka za tumbo tatu zilikapanda zote. Ikafika sehemu mpaka mshiti nikaitoa mwenyewe mkononi ile. Zote ilikuwa ni magumu ambayo nimeyapitia, lakini sababu nishafundishwa jinsi gani ya kuhimili ugumu. Raundi ya 5 na ya 6 nilikuwa nikipiga ngumi nyingi. Hususan raundi ya 5 nilishuka mpaka chini, kaa nimeanzia chini kwenda juu, nisijekaa nang'ana juu tu kumbe chini mbovu. Nikajaribu kufanya chekecha kidogo mpaka juu. Lakini pia akawa bado ni still, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilifanya mazoezi na alikuwa sofi pumzi kama itakata.
Salim pia amezungumzia swala la uhaba wa vifaa vya mazoezi kwenye gym yao.
Tukiingiza pale gym tukiambia utafanya mazoezi, hautuamini kama ndo anafanya mazoezi Hassan, hutuamini kama anafanya mazoezi Mtango. Hakuna speed ball pale ndani, hakuna punching bag la kusema nakueleweka. Gym yetu kama mnavyoona ikinyesha mvua likizo, kwamba hata bati la juu kufunika kwamba mvua inaweza ikapiga sisi tukaendelea na mazoezi hakuna.
Tuko na Hamis Mwakinyo Master ambaye ndo mwalimu wa bondia Salim Mtango pamoja na Hassan Mwakinyo, na yeye Hamis Mwakinyo atakwenda kutuelezea nini siri ya mafanikio mpaka vijana wake wanang'ara.
Mabondia wangu sio wavivu wa mazoezi, na wasisitiza sana uvumilivu na kutengeza nguvu. Na hicho ndo kilichotokea kwa mpinzani wetu. Alimdharau Mtango kwa kumwona ni mdogo, lakini matokeo yake alipopigwa panchi nyingi kwa mfululizo ndizo zilizomfanya zimchoshe na kukatisha kuendelea na pambano.
Mchezo huu kwa sasa umerudi kwa spidi kubwa kutokana na changamoto ambazo zipo sasa hivi na mafanikio ambayo yanaonekana baada ya Hassan Mwakinyo kufanya vizuri nje na ndani ya nchi na nje ya nchi, imeleta hamasa kubwa kwa watu wengi sasa hivi kufanya mchezo hiyo.
Kuna vipaji ambavyo viko chini hawajavisikia vinakuja. Kwa hii hapa ni chachu tu, unaona tuliowawekea. Na Salimu hapa sio kama amefika. Wengi wanasema ni championi, lakini akirudi sisi kwa wazee wake tunaambia wewe bado.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Vijana wa Tanga hao Alkasus inaonekana kuwasaidia kweli kweli. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.